Wana DCI waliweza confirm kwamba kijana umri wa miaka 23 anayefahamika kama Jeff Mwathi hakuweza kujiua kama ilivyoripotiwa hapo awali na DJ Fatxo katika stesheni ya Kasarani Police Station. Na kama si kilio cha Wakenya ambacho walilia kwenye social media na katika vyombo vya habari havingeweza kumfikia CS wa Internal Security Kindiki Kithure ambaye aliweza kufikiwa na habari hiyo na kusema wana DCI waweza kuchukua hiyo kesi. Na baada ya Jeff Mwathi kufariki na ikawa kwamba DJ Fatxo aliweza kufika pale katika kituo cha Kasarani pale na ambapo aliweza kuripoti kwamba kijana aliweza kucommit suicide, na hapo ndipo aliweza kutumia hela nyingi, zingine akaweza withdraw kutoka M-Pesa na kwenye benki ili kuweza kuwahonga au maafisa wa pale wa DCI ambaye tutamtaja kwa sahi ili waweze kumsaidia kucover up hii kesi ya murder. Na walipokuwa wakifanya hivyo, mwili wa Jeff uliweza kucheleweshwa katika kucheleweshwa kupelekwa City Mortuary kitu kama masaa 72, na haya masaa yalikuwa masaa ya kufanya any evidence inaweza kuwa katika mwili wa Jeff kama alikuwa ame sodomaisiwa, ili evidence iweze kutoka iweze kupotea pale, na pia wakaweza kuandika mwili wake kuwa unidentified male of 20 to 25. Na after that wakachukua mwili wake wakaupeleka City Mortuary, hili kuwa njia mojawapo ya kuweza kucover up. Na walipomfikisha mwili ule pale, mwili wake Jeff uliweza kucheleweshwa pia kufanyiwa postmortem. Na ripoti zinazofikia ni kwamba mwili wa Jeff ulioshwa vyema kabisa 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 ili kutoa any trace of evidence ya kuonyesha aliweza kuuliwa ama kufanyiwa kusodomaisiwa. Na alipokuwa huko City Mortuary, kulikuwa na uchunguzi wake wa postmortem ulicheleweshwa, na baada ya familia yake kutambua mwili wa Jeff, aliweza kulipa private pathologist ambaye alikuwa anafanya postmortem na kufanya na kuhakikisha kwamba ripoti aliyokuwa anaitoa ilikuwa inaambatana na ripoti ambayo alikuwa anaagizwa na wale makarau wa Kasarani, ndiposa kusikuwe na tashwishi yoyote ya kufanya kuwa kesi yake iweze kuwa ni si suicide. Lakini hayo yote yaliweza kubadilishwa na pale ambapo wana DCI walipopewa authority na CS Kindiki Kithure ili waweze kuchunguza upya na wakaweza kupata habari tofauti kwa kulingana na yale waliyoyapata yalikuwa tofauti sana na yale yaliyokuwa yameandikwa hapo awali. Sisi kama Wakenya tunaomba huyu kijana mdogo apate haki na ndiposa aweze kurest in peace.